Tujifunze pamoja juu ya kichwa cha somo, jaribu linapojirudia rudia, ni kwa jinsi gani unaweza kutoka katika jaribu ambalo kila siku linakuangusha, kila siku linajirudia rudia. Kwa hiyo ipo njia ambayo unaweza kutoka. Safari ya wana wa Israeli jangwani inatupa mfano au inatupa mifano namna ambavyo tunaweza kuenenda katika maisha yetu ya Kristo. Farao amefananishwa na shetani ambaye anakandamiza watu, lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu alifanya matendo makubwa, aliwaokoa wana wa Israeli kutoka vifungo, kutoka mapigo, kutoka utumwa, kutoka mateso, kutoka maumivu. Wale wana wa Israeli ambao walikuwa wamekaa Misri kwa miaka 400 wakimtumikia Farao na wakiishi maisha ya dhiki, ya hofu, ya mashaka, yasiyo na matumaini. Kwa namna kubwa Mungu kwa miujiza na matendo makuu aliwakomboa. Tumesoma huko nyuma na tunajua maneno haya, lakini kubwa zaidi aliwakomboa. Lakini tendo kubwa alilofanya la kuwakomboa, aliwapiga wazaliwa wa kwanza, na siku hiyo ndipo ambapo wana wa Israeli walivuka wakaondoka kwa ushindi wakielekea nchi ya ahadi. Biblia inasema kwamba wakafika mahali wakaona kuna bahari, lakini kwa namna ya ajabu sana Mungu akapiga bahari, wakavuka kama nchi kavu, wakauona ushindi wa Bwana. Walipoona maadui walikuwa wanawafuata wakiangamia katika bahari ya Shamu. Wiki nyingine tulijifunza jinsi ambavyo Miriam na watu wake na kina mama pale walisimama kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu na kumtukuza jina lake. Wakasema Mungu amewapigania, Mungu amefanya mambo makubwa, amewaokoa. Walipoona jinsi Mungu yuko upande wao, tangu wakati ule sasa wakaanza safari ya kuelekea nchi ya Kanaani. Kimsingi kufika nchi ya Kanaani ilikuwa hata siku 6 zisingefika, ni muda mfupi tu wangekuwa wameingia nchi ya Kanaani. Lakini kwa nini Mungu aliwaruhusu watembee jangwani? Hawa watu walikuwa wameokolewa na Musa, lakini hawakumjua Mungu wa kweli alivyo. Kule jangwani Mungu alikuwa na makusudi ya kuwafundisha makusudi yake, mapenzi yake, jinsi ambavyo anatakiwa kuwa. Kule jangwani Musa akawaletea amri 10, jinsi ya kumjua Mungu na kufahamu. Kule jangwani Mungu akawaelekeza namna ya kuenenda, kwa sababu Israeli walikuwa wamechaguliwa kwamba ni taifa maalum kwa ajili ya Mungu. Walichaguliwa ili wawe ushuhuda kwa mataifa kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na taifa. Kwa hiyo mataifa wapate kumjua Mungu wa kweli. Katika nyakati zile mataifa yalikuwa yanaabudu miungu mingine, yalikuwa yanaabudu mapepo, yalikuwa yanaabudu mashetani, yalikuwa yanaabudu uchawi, yalikuwa yanaabudu mauaji, kuua watoto na kuwata sadaka. Haya ndio yalikuwa maisha ya watu wa dunia ya wakati ule. Lakini sasa tunaona Mungu analiinua taifa. Kwanza anamuinua Abraham, kisha anamuinua Musa, ili aliinue hili taifa linaondoka likiwa taifa la Mungu, akitembea jangwani akiwafundisha sheria zake ili wapate kutii. Kwa hiyo alianza na amri, akawapa amri, lakini pia akawaelekeza namna ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo akawaelekeza namna ya kumwabudu Mungu, wakajenga hema jangwani, mahali ambapo wakawa wanamwabudu Mungu, na Mungu akawa anashuka katika utukufu wake. Neno utukufu linatafsiriwa inaitwa Shekina. Shekina ni mahali ambapo Mungu, utukufu wa Mungu unakaa katikati ya watu wale. Kwa hiyo walipokuwa wanasafiri, wanatoka huko ni miujiza tu, muujiza baada ya mwingine. Biblia inasema wakati wanapotembea juu kulikuwa kunakuwa na wingu ambalo lilikuwa linafunika katika safari yao. Walikuwa wanaenda wakiwa wanatangulia na wingu likiwa juu yao. Kwa Biblia inasema wala viatu vyao havikuchakaa, wala nguo zao hazikuchakaa. Kule jangwani Mungu aliwalisha kwa mana, wakala, wakashiba, wakafurahi. Lakini tunaona pamoja na matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu alijidhihirisha kwao. Mungu amewapa sheria namna ya kuenenda. Mungu amewapa namna ya usafi. Mungu amewaeleza namna ya kumwabudu, kwamba ni Mungu peke yake. Na amri ya kwanza anapowafundisha anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Hili ndio jambo la kwanza analosisitiza. Anasema kwamba hakuna Mungu mwingine mtakayemwabudu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye hafananishwi na kitu kingine chochote, huyo peke yake ndiye mtakayemwabudu na kumtumikia. Hivyo ndivyo anavyowaambia. Kwa sababu alizungumza hivyo, kwa sababu katika majirani zao kule Misri walikuwa wanaona miungu mingi, zaidi ya miungu 12. Mengine ilikuwa ni ndama, wengine ilikuwa jua na vitu kadha wa kadha. Ndivyo ilivyokuwa kule Misri. Lakini anapoleta jangwani, anawafundisha, anawajulisha, anajifunua kwao kwamba yeye ni Mungu wa kweli, yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, kupewa sifa na kupewa heshima. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ya vitu vinavyoonekana visivyoonekana, ndio Mungu wa pekee. Kwa hiyo anawaagiza katika amri ya kwanza, anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi peke yake. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu hawezi kuwa mshiriki na kitu kingine chochote. Mungu peke yake, peke yake, peke yake ndiye anayeweza kuabudiwa na hawezi kuchanganywa na kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo baada ya hapo wanaondoka. Katika habari hii ambayo tunasoma, tunaona safari ya Israeli kama nilivyosema pale mwanzoni, ni mfano wa maisha yetu katika Wakristo. Wengi tunaokoka, wengi Mungu anatuokoa kwenye dhambi, Mungu anatuokoa katika utumwa wa dhambi, lakini baada ya miaka fulani unaona mtu huyu ambaye mwanzoni alimsifu Mungu, alimtumikia Mungu, alimwishia Mungu, baadaye unaweza kuona amechoka. Tuna mifano mingi ya ndugu zetu au rafiki zetu ambao mwanzoni walisimama hapa wakalikiri jina la Bwana, wakasema Bwana amefanya mambo makubwa, ameniokoa, amenisaidia, ameniponya. Wengine wameponywa kwenye mapepo, wameponywa katika laana. Lakini muda unavyokwenda, safari ya jangwani inavyoendelea, inaonekana inafika mahali inakuwa ngumu sana. Pamoja na matendo makuu ambayo Mungu amefanya, matendo makuu ambayo Mungu alifanya kwa wana wa Israeli, yaliyokuwa yanaonekana kwa macho, yanathibitika kwa macho, yanaguswa, yale ambayo Mungu amefanya. Lakini haleluya, katika somo hili tunakwenda kuangalia, tutaona jinsi ambavyo waliendelea na manunguniko na masikitiko na malalamiko na tamaa ya kutaka kurudi kule kulikotoka. Wanasema heri tufie huko, turudi huko tuliko, huko ndiko tunaona huku tumechoka. Haleluya. Nataka kusema njia ya jangwani, kule jangwani ni haikuwa shida kwa wana wa Israeli tu, ilikuwa shida kwa ajili hata kwa Musa mwenyewe. Haleluya. Safari ya jangwani ni safari ya Mkristo ambaye anataka kujua kwamba jangwani mambo si rahisi kama inavyofikirika. Kama unadhani Ukristo ni mteremko, basi utambue kwamba kuna kujikana, kuna kujiachia, kuna kudumu, kuna kuendelea bila kukata tamaa, kuendelea kumtumikia Mungu. Safari ya jangwani inatupima uaminifu wetu, inatupima utii wetu, inatupima jinsi ambavyo unataka kuenenda kwa uaminifu bila kumkosea Mungu. Hapa tunaona dhambi hii kipindi ambacho mstari ambao tumesoma katika Hesabu 21, Biblia inasema kwamba akasafiri kutoka Hori, mlima Hori, kwenda njia ya bahari ili kuzunguka nchi ya Edomu. Edomu wanakaribia kabisa kuingia nchi ya Kanaani. Walipokaribia hapa, walikuwa wanazunguka. Biblia inazungumza kwamba ulikuwa ni mwaka wa 40, mwaka wa mwisho. Biblia inazungumza kwamba wana wa Israeli walikuwa wamezunguka jangwani baada ya kumkosea Mungu miaka 40. Kwa hiyo sasa miaka huu mwaka ambao tumesoma habari zake, wanapoumwa na manyoka hapa, Ni mwaka wa mwisho, wanaiona Kanaani iko huko, wana shuhuda ya matendo makubwa ya Mungu, wameona matendo makuu ya Mungu, lakini karibu wanakaribia kufika. Unajua safari huwa inakuwa ngumu kabla hujafika. Tuko pamoja? Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, kusiweko na roho ambayo inataka kurudisha nyuma. Unasikia kukata tamaa, kama ambavyo tumesoma hapa. Anasema hapa, tumesoma Biblia inasema hivi, anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Haleluya! Watu wakafa moyo. Kufa moyo maana yake nini? Kufa moyo ni kukata tamaa. Kufa moyo ni kuvunjika. Kufa moyo ni kukosa matumaini. Kufa moyo ni kuona kwamba njia unayoenda haikupeleki kokote, unaona kwamba haina matumaini. Hapa pamoja na kwamba Mungu amewaokoa kwa mkono mkubwa, lakini unaona kwamba wakati sasa ndio wanakaribia mwisho, wanaelekea wakafa moyo. Biblia inasema hapa, si kwa moyo tu, anasema wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Je, njia ambayo unaiendea, njia hii ya kupokea Yesu, njia hii ya kutembea katika maisha ya Kristo, umefika mahali unaona njia hii imekuwa kwazo. Je, una hamu, una hali ya kuona kwamba wale ambao hawajaokoka wana furaha kuliko wewe, wana matumaini kuliko wewe? Unapojilinganisha unaona mambo ya kiroho hayana faida kwako, unaona kwamba hayana thamani. Asubuhi ya leo nataka kukutia moyo hawa watu ambao walikata tamaa kwa sababu ya njia walikuwa wamekata tamaa. Biblia inasema kwamba walikufa moyo, na Biblia inasema hapa, inasema wakanung'unika. Kunung'unika ni kufanya nini? Kunung'unika ni kulalamika. Kunung'unika ni kusema maneno yenye kukatisha tamaa. Kunung'unika ni kuvunjika moyo, ni kuzungumza maneno ambayo hayapendezi, ni malaumu. Hapa wanasimama wananung'unika. Biblia inasema wanamlaumu Mungu. Anasema kwamba wakawa baada ya wakiwa wamekata tamaa. Mama moja, tuseme binti moja, mpaka sasa watoto wazazi wake walifariki, na walifariki kwa ugonjwa mbaya, wote wawili wakafariki. Ukimweleza habari za Mungu atakusikia. Anasema Mungu gani mwenye kuonea? Mimi nilikosa nini? Nimejikuta nimezaliwa humu, nimekosa nini mimi? Ni malalamiko. Haleluya! Ni malalamiko na mlalamikia Mungu. Kwa hiyo anasema mnapozungumza juu ya upendo wa Mungu, mnapozungumza juu ya wema wa Mungu, mimi siwaelewi. Mimi nimekosa nini? Mtu huyu anataka ufunuo tu wa kumjua Mungu. Mungu haiko hivyo. Mungu hata siku moja hajawahi muonea mtu. Haleluya. Mungu hata siku moja hawezi kukuonea. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hawa watu wakanung'unika kutokana na hali zao, lakini ni watu ambao wanasahau, ni watu wanasahau kuona matendo makuu ya Mungu ambayo yamefanya juu yao. Hapa Biblia inasema kwamba wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki ki dhaifu. Kwa hiyo tunaona kwamba siko na wanasema hawana chakula. Chakula kilikuwepo, maji yalikuwepo, lakini maneno ya kulalamika, ya kulalamika, wanapojaribu kujilinganisha na watu wengine, wanapojilinganisha na watu wa dunia, wanapojilinganisha na mataifa mengine, wanajiona wao ni kama wamepunjwa. Unasikia? Wanaona kama wamepunjwa, wanaona kama kuendelea kwenda na Mungu ni kama ni kujiumiza. Haleluya. Tunaona si mara moja au mara nyingi walilirudia kosa hili kwa pamoja la kunung'unika. Hebu some katika Hesabu hiyo 11. Hesabu hiyo 11 mstari wa 6 na wa 10.
Hesabu hiyo hiyo 11 mstari wa 6 na 10. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao. Unajua katika ule msafara kutoka Misri hawakuondoka Waisraeli peke yao, waliondoka watu fulani wanaitwa rebels. Hapa Biblia ya Kiswahili inasema kwamba wafuasi kwa pamoja. Katika msafara huu walikuweko na wengine ambao si Waisraeli, lakini waliona matendo ya Mungu aliyofanya Musa kule Misri. Kwa hiyo wakasema sisi tuondoke pamoja nao. Hawa walijiunga na wana wa Israeli. Hawa ndio walikuwa wasumbufu. Biblia inazungumza hapa, inasema hapa Biblia katika mstari wa 6 anasema kisha mkutano na wafuasi, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa katikati yao. Unasikia? Walikuwa wafuasi hao wanaitwa rabo katika Kiingereza. Anasema wakashikwa na tamaa. Unasikia? Anasema wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena. Unasikia? Hawa wafuasi wakashikwa na tamaa. Ndivyo Biblia inasema. Anasema ni nani atakayetupa nyama tule? Unasikia? Haimaanishi kwamba maisha ya dhambi hayawaburudishi hao wanaoishi katika dhambi hizo. Haimaanishi hivyo. Huwa wanaenda wanafurahi huko, ila ni furaha ya muda. Hapa tunaona mfano hawa watu ambao wanataka nyama. Maneno wanazungumza, wanasema twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu, lakini roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Ukisoma juu ya habari za watu wa Mungu wa Kristo, ukisoma habari za Mtume Paulo, utaona jinsi ambavyo alivuka kiwango. Vitu vingine alikuwa na kusudio moja tu, kumwishia Kristo. Hapa tuna watu ambao wamesikia maneno ya Mungu, wameona matendo ya Mungu, wameona uwezo wa Mungu, lakini mioyo yao haijabadilika. Inaangalia vitu vya hapa, inaangalia vitu vya hapa visiweza kukamilisha hamu na njaa ya kiroho ambayo Mungu anataka ione katika watu wake. Kwa hiyo tunaona hapa wanakumbuka vitunguu, wanakumbuka sijui saumu, wanakumbuka matango, wanakumbuka mboga, lakini hawaoni kusudi kuu. Mungu anapotuita, ametuita katika kusudi kuu juu ya vitu vyote vidogo vidogo ambavyo thamani yake ni ndogo mno. Haleluya! Kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na kumwishia Mungu na kugundua kusudi lake na kutuweka hapa, ndilo kusudi la Mungu katika maisha yake. Kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya kutii, kuishi maisha ya kumheshimu Mungu, kuishi maisha ya kumfurahia Mungu katika mazingira yote, ndiyo kusudi kuu la maisha yetu ya kuitwa, na ndilo lilikuwa kusudi kuu la watu hawa. Walikuwa wanaangalia vitu vinavyoweza kupotea kwa muda, lakini hawakuangalia kusudi la Mungu lililo kubwa. Hapa wanasema kwamba wamechoka. Unasikia? Wanasema hapa tumechoka. Hapo tusoma wanasema kwamba tunakumbuka vitu matukiti na matango na mboga na vitunguu na saumu. Anasema lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa mana tu, mana tu. Wamechoka kula mana. Na wewe unachoka? Katika Hesabu 20 hiyo mstari wa 5, wa 4, wa 2, wa 2 mpaka 5 anasema, na hapo hapakuwa na maji kwa mkutano ule, Kujisanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakinena wakisema, ingalikuwa heri kama tungelikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mnawaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huko sisi na wanyama wetu? Na Bwana mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta katika mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala mkomamanga wala hapana maji ya kunywa. Sikia, je, unadhani kwamba Mungu alikuwa na kusudi wana wa Israeli wasiwe na maji? Unadhani ndivyo ilivyo? Unadhani ndio kusudi la Mungu? Mungu awape wasio na matumaini? Lakini nataka kusema Mungu huwa anaturuhusu katika vipindi fulani ili kupitia mazingira fulani ambayo yanawezekana hayana furaha kwetu, lakini ili auone utii na uaminifu wetu kwake, kwamba watu wamtegemea. Mambo yote yanayozungumzwa hapa, sijui makomamanga, sijui maji, sijui mratini na vitu vingine vyote, huwa vinaweza kuondoshwa kwa muda katika maisha yetu, lakini Mungu anataka aone jinsi tunavyomtegemea na kumwishia katika maisha yetu. Si kusudi la Mungu kuwaacha wafe wapotelee, kwa sababu Mungu aliyewatoa huko nyuma kwa matendo makuu na kwa uwezo wake ni Mungu yule yule. Haleluya! Ni Mungu yule yule ambaye habadiliki, ni Mungu anayelinda, ni Mungu anayepigana, ni Mungu anayeongoza hata wakati ambapo inaonekana hamna. Lakini kikubwa alitaka kujua mioyo yao. Mara ya tatu tumeona, mara ya kwanza tungesoma huko nyuma, kuna mifano mingi wanarudia rudia. Unaposoma kitabu cha Hesabu unaona jinsi wanavyofaulu, lakini wanakosea sana, wanafaulu, wanakosea sana. Ndivyo ilivyo kosa ambalo walisababisha hata Musa asiingie nchi ya ahadi. Tuna pamoja jinsi walivyokuwa. Mimi nisingependa kuchunga kanisa lile, lilikuwa kanisa la shida. Musa alikutana na kanisa lenye shida mno mno mno. Kwa hiyo basi tunaona katika haya yote tuliona mifano hii. Pia tunaona kama tumeona katika mlango wa 21 ule mstari wa 4, mambo tatizo lao kubwa walikuwa hawana uvumilivu na njia ambayo Mungu alikuwa anawapitisha, lakini walichoka na chakula kile kile, walitaka kitu kingine, test tofauti, walitaka test tofauti, walitaka ladha tofauti. Mara nyingi tunaweza kumkosea Mungu tunapotaka kufanya tupate ladha tofauti. Mungu kwa wakati huo ametukusudia tuishi hivyo, lakini kwa sababu tunaona kwamba haturidhiki, tunapotaka ladha tofauti tunaweza kumkosea Mungu kama hao watu walivyomkosea. Misri kuna vyakula vya kila aina, lakini na mapepo na utumwa na mateso na mijeredi na mauaji na vilio na huzuni na kutupwa kwa watoto baharini. Ndivyo kulivyo Misri, pamoja na vitu vyote ambavyo vipo. Ndivyo yalivyo huko duniani. Huko duniani kuna mambo mengi. Tunapoamua kuja kuishia kuokoka na kumpokea Yesu katika maisha yetu, kuna vitu ambavyo vya Misri lazima tuachane navyo, ambavyo havifanyi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema pamoja na kuona wazazi wao walikufa jangwani, hiki kizazi tunachosoma leo hapa ni wale ambao wana miaka 20 kidogo, lakini wale wote ambao Musa alikuwa ametoka nao kule Misri, wote wale wazee wote waliotoka Misri, wazee wote walifia jangwani. Sasa hiki ni kizazi kipya cha watu ambao wamezaliwa jangwani mle. Sasa ndio wanaozungumza maneno haya. Tuna pamoja. Wakati ambapo safari inakaribia kuisha, ndipo wanalalamika. Kwa hiyo tunaona hawakujifunza kutokana na makosa ya baba zao ambao walimlalamikia Musa kwa miaka yote. Katika Chochote ambacho kilitoka Misri ni watu wawili tu, Kalebu na Yoshua, ndio walioingia nchi ya ahadi. Ni watu wawili tu. Lakini kizazi kingine kwa ajili ya mambo haya kurudia rudia, dhambi hii ya mana na vyakula imeendelea kuwepo mpaka mwisho. Wanalalamika kwa Musa, wanachoka na njia, wanachoka na yale na mana, wanachoka na chakula kinachotoka mbinguni. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu, nimegundua sasa, kumbe watu huwa hawajifunzi na makosa yao. Tuna pamoja. Watu wana tabia ya kutumbukia katika makosa ya waliokosea, wala huwa hawajifunzi juu ya makosa ya watu wengine, hawajifunzagi ndio tabia yao. Kila mtu anagundua kumbe kama tungekuwa tunajifunza kwa makosa ya watu wengine, hawa watoto wasingekumbuka tena mambo haya, wangeendelea kumwamini Mungu kwamba tunajua Mungu, pamoja kwamba tunapita katika kipindi hiki, lakini wewe umeahidi kwamba ni Mungu mwaminifu, kwamba tunapita katika majaribu, lakini wewe Mungu wetu unabaki kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Lakini hawakujifunza, walirudia makosa yale yale. Tunaona kwamba kurudia jaribu lao ilikuwa ni kurudia yale yale ambayo yalishakosewa huko nyuma. Tumeona kumbe ilikuwa wanajaribiwa utii. Mana hakikuwa chakula kibaya, mana ni chakula kinachotoka mbinguni. Mana ni zawadi ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya watu wake. Chakula hiki ukila, haleluya, kilikuwa kinaweza kukupa nguvu, haleluya. Chakula hiki kilikuwa kinaleta afya. Chakula hiki kilikuwa na viinilishe vyote vinavyofaa kwa ajili ya maisha ya watu wao. Tuko pamoja. Na walikuwa hawana kazi ya kuiokota, lakini walifika mahali wakakidharau, wakasema ni chakula dhaifu. Biblia inasema hawa watu walikataa, hawakupokea kwa shukurani yale ambayo Mungu anatoa. Mambo yote ambayo Mungu anatoa kwa ajili yetu ni mambo mema. Mambo tusome katika waraka wa Yakobo mlango wa kwanza. Waraka wa Yakobo mlango pale wa kwanza. Anasema ule mstari wa 17, anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Anasema kila kutoa kuliko kwema hutoka wapi? Hutoka juu, hushuka kutoka Baba wa mianga. Mungu hakuwa na kusudi, ana kusudi pana, ana kusudi mapana kwa ajili ya watu hawa, lakini wao walifika mahali hawaelewi kusudi pana la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo wanang'ang'ania vitu vidogo vidogo, na mara nyingi huwa tunaingia kwenye shida tunapojaribu kucompare, tunapojaribu kulinganisha. Nataka kusema sisi ambao tumeokoka hatutaki kulinganisha, tuanze kuumia mioyo yetu. Haleluya. Tukumbuke jinsi ambavyo Mungu ametuita na jinsi Mungu ambavyo ametuita na anataka tusonge mbele bila kukata tamaa. Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo Mungu anatoa ni perfect, ni vitu vikamilifu. Kwa hiyo mana kilikuwa ni kitu kamilifu, kilikuwa kina utoshelevu, lakini walikuwa hawawezi kuelewa. Ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini kikubwa si kwamba walichukia mana, walichukia maisha ya kiroho, ibada za kawaida, kutoa makafa, kutoa kila siku sadaka, kwenda mwezi ikiwa mwaka, miezi ikiwa wakati. Mungu alikuwa ameagiza kumwabudu yeye na kumtumikia. Walichoka. Walipokuwa wanajikompea, walilinganisha na mataifa mengine, usiku wakisikia kule wanacheka, wanapiga ngoma huko nje. Wao wamejifunga kwa ajili ya Bwana. Wakaona mambo ya kiroho, Musa kila siku ibada, mara sijui amri, mara nyingi mahubiri, mara nyingi kwenda kanisani, mambo haya wakati hakuna hata muda wa kupumzika. Ni haya. Nataka nikwambie, kama umeokoka huna muda wa kupumzika, tuna muda wa kumtafuta Mungu na kumtafuta Bwana. Hilo ndio kusudi lake, na kumwabudu Mungu peke yake. Walichoka na maisha ya kiroho. Umechoka na maisha ya kiroho? Umechoka maisha ya kiroho? Nani amechoka na maisha ya kiroho? Mungu anatie moyo, tusichoke.
Mungu anapenda aone tunaendelea katika kuomba. Mungu anapenda kuona tunaendelea kufunga. Binti mmoja akauliza, akasema, baba mdogo, sasa kama ibada hizi kila siku, sasa kufunga, kuomba, ibada, sasa mna muda wa furaha upi sasa nyinyi? Alikuwa anasema, ndivyo alikuwa anasema. Lakini nataka kusema kwamba wale wanaoenda mbinguni mambo ya kiroho wanapalilia, wanayatafuta kwa bidii. Haleluya. Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ndivyo tunavyosoma katika Isaya 55. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Yule binti akasema kila siku ibada, kila siku kufanya ibada, mambo mengine mbona hamjifurahishi? Nataka nikuambie Bwana, Biblia inasema kwamba tunatakiwa kumfurahia Bwana wakati wote. Hapa tunaona jinsi ambavyo walichoka na maisha ya kiroho. Tunaposoma katika Injili ya Yohana mlango wa 6, Injili ya Yohana mlango wa 6, tuna kitu cha kujifunza pale, ule kuanzia mstari wa 35. Injili ya Yohana kuanzia mstari wa 35 anasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 41, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Nasikia? Kwa hiyo kule jangwani wana wa Israeli walinung'unika juu ya chakula kinachoitwa mana, na wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu kila siku, wasema ni chakula dhaifu, njia hii ni ngumu, chakula dhaifu. Wakiwa wanakumbuka mambo ya nyuma, wanataka kitu, wanataka kingine. Hapa Yesu amesimama, haleluya, anasema mimi ni mkate, haleluya. Kwa hiyo anasema mimi ni mana. Kule jangwani Musa aliwaletea, Mungu alileta mana kwa kumtumia Musa, lakini sasa nipo hapa mimi mwenyewe, mimi ni mkate unaotoka mbinguni, na yeyote anayekula mkate huu hataona njaa, hataona kiu. Hey. Haleluya. Yesu ni mana. Haleluya. Hebu sema Yesu ni mana. Unapomula Yesu Kristo, haleluya, unapomula Yesu Kristo katika maisha yako, ye hutakuwa yule yule. Biblia inasema kwamba yeye ni chakula, haleluya, chenye uhai. Anasema yeye hutakuwa na kiu tena, hutajaa njaa tena. Wote wanaomla Yesu, wanaomla Yesu katika maisha yao na kumtegemea, ambaye ni mana kutoka mbinguni, wana hawezi kuwa na njaa tena, haleluya, kwa sababu yeye ni mkate wa uzima anaitwa. Anasema ni maji ya uzima. Watu wanaomla huyu wanapata uzima. Lakini tunaona wale wazee walilalamika juu ya mana, wakamlalamikia Musa na kupiga makelele. Hawa babu zao miaka mingi mbele wananung'unika tena. Hapa tumesoma, unasikia wanasemaje? Ule mstari wa 41 wanasema basi Wayahudi wale wale wanalalamika kule, walilalamika physical mana, hapa wanamlalamika Yesu. Anasema basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichotoka kutoka mbinguni. Walinung'unika, wale walikuwa wanaona, wanasema tumechoka, tumechoshwa, tumechoshwa. Lakini sasa amekuja yeye mwenyewe, haleluya, ambaye ni mkate wa kweli, ni mkate wa uzima. Hapa wananung'unika, wanasema yeye tumechoka. Mwisho ya majadiliano haya tunaona Petro anasimama, haleluya. Wale wengine wote siku hiyo waliondoka wote, wanasema anatuambia mambo magumu, Yesu anatuambia mambo magumu. Sina muda wa kuzungumza sana juu ya habari hii. Ndipo Yesu akasimama, anasema na nyinyi mnataka kuondoka? Maana kundi lote wale wafuasi walikuwa wanashangilia, wanafuata mikate anayoonyesha Yesu, wote wakarudi nyuma, wakaona mzigo, kumbe safari kama hawa inaweza kuwa kama hawa watu ambao walirudi nyuma. Anapoleta Yesu masharti makubwa, tuwe pamoja, anapoleta masharti makubwa ya kumfuata, anapoleta kumfuata.
Yesu kuwa sio lele mama, anaposema lazima unile mimi, unikubali mimi, ukubali maisha yangu kujitoa kwangu. Anapoeleza haya, ule utii wao wanasema amesema neno gumu sana. Anasema wengi kati yao wakajitenga. Ndipo Yesu mwishoni, maana wamekataa mkate wa uzima, walikataa msingi, kama tunaona wananung'unika hapa. Anasema amesema neno gumu. Ndipo walipojitenga walisema hivi. Yesu akawauliza, asema na nyinyi mnataka kuniacha? Petro akasema, Baba Yesu, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Haleluya. Wakati mambo yanapokuwa mengi, wakati ambapo unajaribiwa na majaribu ya kukompea, unaona kama umekosea hivi, unapoona kama njia hii si sawa sawa, uwe kama Petro alisema nitakwenda kwa Yesu. Anataka kumla na kumla Yesu na kunywa damu yake. Petro anasema yuko tayari kumfuata. Haleluya. Anasema twende kwa nani? Anasema kwamba wewe unayo maneno ya uzima. Ndivyo tunaposoma. Kwa hiyo basi Mungu hakuweza kuvumilia uasi wao. Tunasoma katika mstari wa 6 katika Kutoka 11:21 mstari wa 6. Tunaambiwa walipokataa, walipodharau, Mungu akatuma nyoka wa moto wakaanza kuwauma. Jumapili mhubiri alisema kwamba inaonekana Mungu wa Agano la Kale alikuwa anajibu papo kwa papo. Ni kweli alifanya hivyo walipoasi na kunung'unika. Katika Agano Jipya tunaona Yesu waliposema hawataki mkate wa uzima, walipoacha waliendelea na safari zao, hakufanya kitu chochote. Kule Agano la Kale walipigwa, tuna pamoja, tunaona nyoka wakaanza kuwauma, manyoka yalitoka huko yaliko, wote walionung'unika wakaanza kuumwa. Biblia tunasoma pale wakafa. Biblia inasema kwamba wakalia baada ya kutambua dhambi zao. Mungu akamwagiza Musa, akamwambia kwamba tengeneza nyoka wa shaba, alafu mtundike juu ya mti, ili yeyote atakayekuwa anamwangalia yule nyoka atapona. Haleluya. Kwa hiyo wale Waisraeli wakaanza, waliosikia habari hii wakasikia kumbe kuna ukombozi, Mungu ametusikia, kumbe sharti lake ni ndogo tu, ni kuangalia nyoka wa shaba. Haleluya. Unapopita katika majaribu, unapopita katika vipindi vigumu, unapopita mahali ambapo huelewi, nataka kusema kwamba Yesu ameinuliwa. Kule jangwani aliinuliwa kama nyoka wa shaba. Haleluya. Na wote waliomtazama walipona. Hata sasa unapomwangalia Yesu aliyeinuliwa juu, katika mstari mmoja katika Yohana anasema kwamba nikiinuliwa juu nitawavuta watu wengi waje kwangu. Kwa hiyo tunapotazama Yesu, tunapomwangalia Yesu, tunapomwangalia Yesu aliyeangikwa msalabani, Biblia inasema kuna uponyaji, kuna kufunguliwa dhambi, kuna msamaha, kuna kutakaswa, kuna kuponywa magonjwa, kuna kujibiwa maombi. Tunapomwangalia Yesu, inawezekana katika wale wa Israeli wengine wakasema eti anasema tuangalie tu, anasema tuangalie tu nyoka wa shaba, kuangalia tu tunapona. Nani ameweza kusema hivyo? Walikufa wengi pamoja, lakini ambao walisema jamani, neno la Mungu ni kweli, yale ambayo Musa mtumishi wa Mungu amezungumza ni kuangalia tu. Hata asubuhi ya leo inawezekana unapita mahali fulani popote, hebu angalia yule nyoka wa Yesu Kristo, angalia nyoka ya shaba ambayo imeangikwa juu. Yeye ndiye jibu lako, yeye ndiye uzima wako. Inawezekana wakati mwingine umemwangalia kidini, umemwangalia kwa kawaida kawaida, umemwangalia kwa jicho la wasiwasi, umemwangalia kwa kutokuwa na imani, lakini hao wengine ambao hawakumwangalia nyoka ya shaba waliumwa na kufa, lakini wengine walikuwa wanaumwa wakiondoa nyoka limemuuma, lakini anakwenda anakazana, anaenda anasema nipeleke nikaangalia nyoka ya shaba. Walipoangalia ile nyoka ya shaba, Biblia inasema kwamba wakapona, sumu ikaondoka. Kuna uwezo wa ajabu tunapomwangalia Yesu, tunapomwangalia Yesu katika maisha yetu, tunapomwangalia yeye, haleluya, yeye aliangikwa juu pale msalabani. Kuna msamaha wa dhambi pale msalabani, kuna msamaha wa laana za ukoo, laana zote zinazokamata unapomwangalia Yesu, haleluya. Anasema hapo ndipo walipomwangalia Biblia inasema kwamba wakapona. Haleluya. Wakaishi. Yesu anatufundisha maneno ya Mungu tunayasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10. Tunakwenda kumaliza sasa. Waebrania mlango wa 10. Waebrania mlango wa 10 ule mstari wa 35. Kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 35. Nitaanza 32, tutasoma kidogo pale. Asema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotezwa kwa mashutumu na dhiki, pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika mifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Hii ndiyo hali ya Wakristo wakati ule. Wakati ule ukiitwa Mkristo, basi unaaga nyumbani. Unapoamua kutoa maisha yako ya Kristo, ilikuwa ni dhiki. Ndivyo ilivyokuwa, si nyakati hizi, lakini mambo haya yako Irani sasa, yako China sasa. China wana mpango wa kuweka CCTV kamera katika majumba mbalimbali, wakiwawinda Wakristo ambao wanaabudu. Maana wameona kuna makanisa yamezagaa kwenye manyumba, lakini Wakristo wanaongezeka. Wanasema ikifika miaka kama 50 ijayo, chama cha Kikomunisti cha China kinaanza kuwa na wasiwasi kwamba Wakristo watakuwa wengi na kuwa na sauti kubwa. Kwa hiyo wanataka kuwazuia kwa nguvu zote. Hivyo ndivyo walivyo Kristo hawakutetea katika nchi, ndivyo walivyokuwa watu hawa. Anasema walikuwa katika dhiki na mashindano makubwa na maumivu. Sasa mstari wa 35 anasema hivi, msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Unapofikiri thamani za kibingu ukalinganisha na thamani zinazopita, thamani za kibingu ni bora zaidi. Ndio maana anasema hapa, anasema basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, yaani mnahitaji uvumilivu, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi na wewe na mimi hatuko miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tuko miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hiki baba, dada mpendwa, si kipindi cha kusitasita. Sisi hatuko miongoni mwa wale wanaositasita na wale wenye kusitasita kupotea. Tuko miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu, tukimwangalia Yesu aliyoangikwa juu, haleluya, ambaye ni msaada. Na nataka nikuthibitishie asubuhi ya leo, anasikia hata unapolia peke yako chumbani, anasikia, mtazame tu. Hata kama wakati mwingine umepotelewa na vitu, inaonekana umekula hasara, lakini yupo ambaye ameinuliwa juu, anasema mtazame huyo, anataka upone. Na hapa anasema kwamba hatuko miongoni mwa wale wanaositasita, tuko miongoni mwa wale wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Katika Ibrania hiyo ya 12 ule mstari wa pili na watatu na kuendelea, anasema hivi, Waebrania 12 mstari wa pili pale anasema Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, unasikia? Kumbe katika maisha yetu ya kila siku tunataka kumtazama Yesu. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi ya Mungu. Anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi yao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mwandishi wa kitabu hiki, kama tulivyoona kule tulipoanza kusoma somo letu, anasema watu wakachoka na njia ile. Tuko pamoja, walichoka na ile njia ile,